Alexander TV for professional update.
Na wale ambao wanaongeongea eti mimi ni kama anafanya komedi kwa kuokoka, na nitarudia tena kwa mambo ya ujana, mambo ya ulimwengu. Ni vigumu mimi kurudi kwa mambo ya ulimwengu, na namuomba Mungu kipindi akili yangu itakapojirudia kwa kurudi kwa mambo ya ulimwengu anichukue bado mapema.
Yeah.
Na mwingine rafiki yake mmoja anaitwa DM kabisa, yule alikuwa anamwangalia zaidi, akumtupilia mara kwa mara, alikuwa anakuja na kimuulizia hali yake.
Yeah.
Na Shabebe pia walikuwa na, yani asubuhi jioni wanakuja kumjulia hali, na wenyewe wale hawakumtupilia kipindi cha magonjwa, na wenyewe nawashukuru kwa hiyo.
Yeah. Yeah, hujamtaja Fulu hapo.
Naitwa Jackson wa Kizazi Kipya, naifuatilia Alexandra TV. Ukitaka kupata habari nzuri fuatilia Alexandra TV. Tui.
Yes, habari, mambo vipi mpenzi mtazamaji wa Alexander TV Online? Kama kawaida, mimi naitwa Amos Kambi aka 4G, na leo kwenye exclusive interview niko na mtumishi Majaliwa pamoja na mama. Leo tutapiga nao mastori kwenye Alexander TV Online. Inakuwaje kaka?
Poa poa.
Uko poa?
Yeah.
Mishe vipi?
Ah, shwari tu.
Naona umepoa.
Nimepoa, hali ya hewa tu imenani hivi nipoe.
Au sio?
Eh.
Haujaenda shule leo?
Hamna, mambo ni mengi, nilikuwa ninafuafua nguo.
Yeah, bachelor.
Eh, bachela mimi yani.
Au utaoa lini?
Mipango bado.
Bado sana.
Eh, bado namtumikia Mungu. Mungu hajapanga mimi nione.
Hajapanga.
Eh.
Lakini ikitokea unaoa.
Ikitokea mipanga.
Yeah, au sio?
Eh. Eh.
Jambo jambo mama.
Jambo, namshukuru Mungu, salama kabisa.
Endeleaje? Za uzima kabisa. Yeah. Hivi kwa siku au kwa wiki waga mnasali mara ngapi kulingana na dini yenu?
Kulingana na dini yetu kwa siku tunasali yani sio kama siku zote ndio tunasali mara mbili, ila siku ya tatu ndio tunasali yani sema mara mbili kwa maana tunaingiaga asubuhi, siku ya tatu tunaingia jioni saa 10, tunatoka saa 12.
Yeah.
Ila kuna kuaga ibada nyingine ya maombi ambayo tunaingiaga siku zote, tofauti na kuaga tu siku ya posho ndio hatuingiagi.
Yeah. Yeah.
Ndio, yani inakuwaga ni mara mbili kwa siku.
Asante sana. Okay. Kwa sasa hivi taarifa zilizopo ni za Majaliwa au jina maarufu kama DALTON GWIJI kuokoka na kurudi shule, yani kumrudia Mungu pia na kurudi shule. So kwanza ilikuwaje mpaka Dalton au mtumishi Majaliwa akaokoka?
Sawa, yani Majaliwa kufikia hadi muda ambao anafikia kwa kuokoka, Majaliwa aliumwa sana, aliumwa sana kabisa.
Yeah.
Hadi kutokea kwa ile hali ambayo alikuwa, naona kama ni Mwenyezi Mungu ndio alisaidia. Maana Majaliwa aliumwa sana magonjwa makuu sana. Lakini tulimshukuru Mwenyezi Mungu maana alimsaidia akamtoa kwenye ile hali ya magonjwa. Ndio maana Majaliwa tukaona fadhali aokoke na mtumikie Mungu. Ila tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa maana alimtembelea na akakubali kuokoka kabisa. Namshukuru Mungu kwa hiyo.
Kabisa yani.
Ndio.
Okay. Labda mashabiki ingependa kuelewa Majaliwa alikuwa anaumwa ugonjwa gani?
Majaliwa alikuwa anaumwa ugonjwa wa pumzi, yani pumzi ilikuwa ikikata mara kwa mara.
Yeah.
Pumzi ilikuwa ikikata, analalamika pia moyo kuuma, yani anasumbuka zaidi. Yani alikuwa anafaa kisikia ile hali ya pumzi kukata hadi anakosa amani. Mpaka sisi wazazi tunaanza ogopa, yani Majaliwa hapa hataamuka kabisa.
Yeah.
Lakini Mwenyezi Mungu alisimamia na alitenda kazi yake kabisa hadi Majaliwa kufikia kwenye huyo muda ambao yuko. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu. Ndio magonjwa ambayo ilikuwa ikimsumbua zaidi ya pumzi.
Yeah.
Ndio.
Okay. Kipindi Majaliwa anaumwa, labda ni watu gani ambao walikuwa wanashirikiana nao kama marafiki kuja kumwangalia na kupatia misaada mbalimbali au mchango wao?
Majaliwa kipindi alikuwa anaumwa zaidi, naishukuru kanisa, maana kanisa ndio ilisimamia zaidi.
Yeah.
Marafiki walikuwa wale watumishi wa Mungu pale pale kanisani. Pia na washukuru mazamini wake huko, kwa kweli hawakumtupilia, yani walitenda kazi kubwa zaidi, maana alitibiwa mahopitali mingi sana, alitibiwa Burundi, alitibiwa Uvira, Pia umwa akatibiwa, yote ile ilikuwa ni mchango wa madhamini wake ambao wako Marekani, na washukuru kabisa kwa kazi kwa ambayo walitenda.
Yeah.
Na mwingine rafiki yake mmoja anaitwa DM kabisa, yule alikuwa anamwangalia zaidi, akumtupilia mara kwa mara, alikuwa anakuja na kimuulizia hali yake.
Yeah.
Na Shabebe pia walikuwa na, yani asubuhi jioni wanakuja kumjulia hali, na wenyewe wale hawakumtupilia kipindi cha magonjwa, na wenyewe nawashukuru kwa hiyo.
Yeah. Yeah, hujamtaja Folo hapo.
Kwa kweli siwezi nikamtaja Folo, maana Folo alikuwa Burundi.
Yeah.
Sikumuonaga Folo.
Kabisa.
Ndiyo.
Lakini hata zile kwa simsimu mama anaendeleaje, mwenzetu uliwahi kuzisikia?
Yani nilisikiaga tu niseme ni mara moja, na hiyo mara moja ni kipindi ambao walikuwa wako Burundi, walikuwa wote. Sisi tukasikia habari eti mwenzake analazwa hospitalini, ndio sisi tukampigia Folo simu tukamuulizia hali ya mwenzake.
Yeah.
Tofauti na hiyo siku mpaka leo sijasikia.
Mpaka leo. Yeah, labda kipindi alikuwa anaumwa mazingira hapa kwetu, aliwahi kupiga simu kipindi upo Burundi, ameamkaje huko mwenzangu na mimi?
Hamna kabisa, sikusikiaga.
Alikuwa kutokea. Yeah, unahisi ulitokana nini?
Mimi mwenyewe sikujua kama ilikuwa tatizo gani ambayo ilikuwa inamsumbua yeye Folo huko, kutokujulia mwenzake hali.
Yeah.
Sikujua kabisa.
Yeah. Kabisa yani, okay? Leo ni full story na mama pamoja na mtumishi Majaliwa. Okay? Labda baada ya kumrudia Mungu wako, unahisi ni vitu gani vinabadilika kwenye maisha yako?
Poa poa bro, yani najua kipindi kwa college pale wewe kuniambia tena hivyo nikakujibu. Lakini mengi ambayo nimekwenda kubadilika kwa upande wangu, maana nimekwenda kurudia kwa hali ya mwanadamu anatakiwa kuishi kwenye hali fulani. Yaani mbele kipindi niko kule nilikuwa naishi kwa hali ya kujikuta ni mimi tu, hali ya kujitenga na watu, lakini hivi nimesharudia kwenye hali ya kuishi kama mwanadamu wa kawaida anavyotakiwa kuishi. Na vitu vingi ambavyo vimeshabadilika tu kwa upande wangu ni vingi vingi ambavyo vimebadilika, muonekano, tabia, matendo, nini vingi tu vimeshabadilika kwangu.
Yeah. Vingi tu. Okay. Okay. Labda tungependa tufahamu kitu kimoja. Labda kipindi DALTON GWIJI au mtumishi Majaliwa hajaokoka, ni changamoto gani ambazo mlipitia kama wazazi katika kumshauri?
Changamoto nyingi ambazo tulipitia, maana kipindi alikuwa bado hajaokoka, hata pombe pia alikuwa akitumia hizo hela, yani alikuwa afa akipata hela, hamtajua kama hela zilitembea namna gani.
Pombe.
Yani mtamuona tu anaenda huko, akienda asubuhi anarudi hadi jioni, akija hapo ameshalewa.
Yeah.
Hiyo ndio changamoto zaidi yenyewe tulikuwa tunaona.
Yeah.
Mashauri pia hakukuwa nakubaliana na mashauri yoyote ile. Hiyo nani changamoto ambayo tulikuwa naona ilikuwa natusumbua.
Yeah.
Ndio.
Okay. Tukiangalia kwa sasa hivi na zamani, unahisi ni utofauti gani au ni mabadiliko gani yamekuja baada ya mtumishi Majaliwa kuokoka?
Yaani kwa sasa mabadiliko ni mengi, tena mabadiliko mazuri sana.
Yeah.
Kwa sasa mtumishi Majaliwa ameshaanza kumtumikia Mungu, yaani mara kwa mara, yaani ukizungukia tu, ukitoka sehemu ukifika hapa unamkuta mtumishi Majaliwa yuko hapa. Usipomkuta hapa unamkuta kanisani kule.
Yeah.
Yaani mtumishi Majaliwa tena mabadiliko mengine, ameshaanza shule, ameshaanza kusoma, yaani ni yeye na Biblia.
Yeah.
Yaani hapo tunaona kama ni mabadiliko sana.
Yeah.
Ameshaanza kubali mashauri. Marafiki wa pale kanisani wameshakuwa wengi, anakaa na marafiki na marafiki wenzake wakiongelea ongelea mambo ya kimungu.
Yeah.
Hiyo nayo nyingine mabadiliko ambayo tunaona, na pia tunamshukuru Mungu kwa hiyo.
Yeah. Yeah. Asante sana.
Ndio.
Yeah. Kama kawaida mimi naitwa Amos Kambe aka 4G, na leo kwenye exclusive interview niko na mama pamoja na mtumishi Majaliwa. Yes mama. Kwa sasa hivi Majaliwa ameanza shule. Kwanza kabla hajaanza shule au kabla hajaokoka, uliwahi kutumia fursa au kumweka chini kuhusiana na mambo ya shule?
Ndio.
Okay. Ikawaje?
Nilimwekaga chini nikamwambia mwanangu soma, ila jibu ambayo alijibiaga alisemaga vya masomo ndaenda na vya masomo wapi? Ni mimi na usanii tu. Yaani akakataa ile mashauri ambayo nilimwambiaga kuhusu shule. Ndio mashauri ambayo nilimwambiaga akakataa kabisa.
Akakataa. Unahisi baada ya kukataa shule, unahisi alikuwa kwenye hali gani ya Majaliwa?
Alikuwa kwenye hali tu ya usanii na pombe pia, ndio vitu vile ambavyo vilikuwa vikimbeba muda zaidi.
Yeah.
Ndio.
Kabisa, usanii na pombe. Okay? Baada ya kuanza shule, Unahisi ni kitu gani kilikujia ndani ya moyo wako?
Yaani baada ya kuanza shule nilifurahi kwanza mimi mwenyewe.
Yeah.
Yaani nikasikia kama roho yangu inajaa furaha sana kuona tena mwanangu anarejea tena kuanza shule.
Yeah.
Nikajisikia raha sana. Hadi sasa nina raha tu kubwa. Ndio.
Yeah. Okay. Labda neno lolote la kumshauri Majaliwa baada ya kuanza shule.
Mimi nilimshauri tu akazane na shule amalize, yani afike hadi somo la sita amalizie kabisa apate diplome.
Yeah.
Maana maisha ya mbele huko ni masomo. Yaani ukipata diplome hautahangaika na kazi yoyote ile, kwa maana umeshakuwa na kitambulisho.
Yeah. Yeah.
Ndio.
Okay. Kwako mtumishi Majaliwa, hivi unafikiri unasoma ili kuwaridhisha wazazi au unasoma binitokee
Na hii ni kwa ajili ya malengo.
kwa ajili ya malengo?
Yeah.
Labda ndoto zako ni zipi hapo baada ya kumaliza masomo?
Na ndoto tu ya kuwa kwenye idadi ya wale madiploma na mimi niwemo. Na mimi yani lengo kubwa kwenda shuleni ni kupanua akili yangu.
Bwana akili. Baada ya hapo imeisha hiyo.
Yaani nikipanua akili yangu na plani maisha mengine baada ya haya.
Yeah. Au sio?
Ndio.
Okay. Yeah. Labda neno lolote la kushauri vijana wa sasa hivi.
Yaani neno langu ambayo naweza nikawashauri vijana wa mkambini wengi wanaishi zaidi kwenye hali ya usanii. Wengi wanapenda penda mambo ya usanii, waachane na mambo ya usanii.
Yeah.
Yaani kitu kia muhimu ni kumpenda Mungu tu.
Yeah.
Hamna ile mambo ya kusema sema eti usanii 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 kweli.
Yeah.
Wanapata hela na wanapata kingine, lakini ni mambo ya shetani, sio mambo ya Mungu.
Yeah.
Maana ukiwa unaimba imba zile nyimbo za wasanii zile, hawamrudishi Mungu utukufu, ila wanamrudishia shetani utukufu wake.
Yeah.
Na kingine ambacho naweza nikawashauri, maana kuna wengi ambao wanasema eti Dalton hajaokoka, hajaokoka. Yaani hao wanasema mambo ambayo hawayajui.
Yeah.
Kwa sasa sisi kabisa tunamwamini, yani Dalton ameshaokoka, sio tena Dalton wa zamani, ameshakuwa Majaliwa mpya.
Yeah.
Ndio.
Okay. Lakini watu wengi wanasema kuwa bado jamaa hajajua dunia vizuri, bado anakuwa, hatajua dunia then itatokea atabadilika tena. Hiyo ni joto la ulimwengu hilo.
Hawezi akarudi tena huko, ameshaacha. Yani hawezi tena akarudi tena kwenye mambo ya usanii, ameshaokoka kweli kweli, ameshaokoka.
Yeah.
Na kwa sasa sio tena Dalton ama sio tena o mama, yani jina lake ni Majaliwa kwa sasa.
Yeah.
Hawezi tena karejea tena arudi tena kwenye usanii.
Yeah.
Hapana.
Kabisa. Okay, Mr. Dalton au mtumishi Majaliwa, au sio? Yeah. Neno la mwisho kwa mashabiki.
Neno la mwisho nitaongea nini? Mimi natakia tu mchana mwema. Na endelee kufuatilia tu TV hapa, na endelee kufuatilia mambo yangu mengine tofauti na mambo ya nani. Maana hata kuna project yangu kwenye WG kule, kuna project ambayo nakwenda kupandisha video mimi na Nyago. Kwa hiyo endelee tu kufuatilia na endelee kumrudia Mungu kama alivyoongea mama hapo. Maana dunia hii ina mengi. Na wale ambao wanaongeongea eti mimi ni kama anafanya komedi kwa kuokoka. Na nitarudia tena kwa mambo ya ujana, mambo ya ulimwengu. Ni vigumu mimi kurudi kwa mambo ya ulimwengu, na namuomba Mungu kipindi akili yangu itakapojirudia kwa kurudi kwa mambo ya ulimwengu anichukue bado mapema.
Nakuchukua bado mapema.
Kama yani kipindi akili yangu itaingiwa shetani ya kurudi kwa mambo ya ulimwengu, bora Mungu anichukue bado mapema.
Au sio? Nakubali sana. Okay, mama, kwa kauli kama naye hapa nakwambia nini wewe? Kila kikianza kujirudia kwenye mambo ya ulimwengu amchukue bado mapema. Hii kauli imekuingiaje?
Hiyo ni kweli kabisa. Yani hiyo ni kweli.
Hiyo ni kweli? Yeah.
Maana ukishakiri kanisani, umeshakiri kabisa mimi naachana na mambo ya shetani.
Yeah.
Kwa nini tena urudi kwenye mambo ya ulimwengu? Yani pale ya kurudi tena kwenye mambo ya ulimwengu, afadhali Mungu atimize mapenzi yake.
Yeah.
Afadhali Mungu amchukue tu pale ya kurudilia tena kwenye mambo ya shetani.
Yeah. Yeah, asante sana.
Yeah.
Yes, kama kawaida nilikuwa na Dalton Gwiji au mtumishi Majaliwa na mama kwenye exclusive interview. Mimi naitwa Amos Kambe aka 4G. Behind camera niko na International Boy au kubwa la madoi P10. Sina la ziada. Bye bye.
Alexander TV for professional update.